Yo, mambo vipi? Mimi naitwa AJ. Karibu kwenye hii YouTube channel yetu, gusa neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe. Kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kukutana na notification na kwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kale ambazo zinakuwa zina make headline na kutrend kila siku. Sasa bwana, janga la corona limezidi kushika kasi sana duniani kwa hivi sasa, na unaambiwa vifo vimezidi kuongezeka kule nchini Italia kiasi kwamba wameweza kutake over juu ya China ambayo ndio ilikuwa ikiongoza. China tunakumbuka kwamba kuna vifo zaidi ya 3,100 na 200 hivi, lakini sasa hivi unaambiwa Italy vifo vimeshafika 3,400. Kwa hivyo tayari Italia hali inaonekana kuwa ni mbaya sana, hali inaonekana kuwa ni tete sana. Hivyo basi nchi ambayo inaongoza kwa vifo mpaka hivi sasa basi ni Italia, na Italia hali ni tete, watu zaidi ya 30,000 wana maambukizi ya virusi hivi vya corona. Kwa hivyo tunapaswa kuombea nchi ya Italia kwa sababu wanazidiwa sana kwa hivi sasa. Lakini sisi Tanzania bado tunaambiwa kwamba tuna wagonjwa 6 na watu zaidi ya 112 wamewekwa karantini kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanachunguzwa kwa kina kabisa. Lakini mmoja au baadhi ya watu hao katika wale 112 ni crew nzima ya WCB pamoja na dancers, tukianzia na CEO mwenyewe Diamond Platnumz wako karantini hivi sasa kwa sababu wao walikuwa barani Ulaya kipindi ambapo mlipuko huu wa virusi vya corona ulikuwa umeanza. Sasa unaambiwa kina Diamond Platnumz wako mitaa ya Masaki kwa hapa Dar es Salaam wakiwa katika karantini yao, na hii imethibitishwa na Diamond Platnumz mwenyewe kupitia Insta story usiku wa kuamkia leo ameweza kushare kupitia akaunti yake ya Instagram. Kule Insta story ametuonyesha video ambayo inaonyesha wako katika sehemu fulani ambayo ni sebule ile, kunaonekana ni dining of course, kunaonekana vinywaji pale mezani, maji ya kutosha, kuna mikate pale inaonekana mezani. Akawa anazungumza kwenye hiyo video kama unavyoona hapo kwamba bwana ndio tupo karantini bwana, akamtaja mtu kama Don Fumbwe yuko pale, akawa anawataja na baadhi ya madancers ambao wako pale, akawa ametania pale kwamba vipi bwana Mose Iyobo, mbona kama unamsogelea hivi H Bajuni ambaye pia ni dancer wa WCB, mimi huyo simuamini. Umeona bwana, ikawa ni kama sehemu ya utani na nini. Kwa hivyo crew nzima ya WCB ambayo ilikuwepo kule barani Ulaya iko katika karantini kule mitaa ya Masaki, unaambiwa ndo hivyo. Kwa sababu Diamond Platnumz mwenyewe ameweza kuthibitisha, kama ametuonyesha na chumba ambacho yupo, lakini pia yuko director Kenny ambaye yeye alikuwepo Bongo, lakini unaambiwa alikuwa na contact, nadhani aliweza kugusana na baadhi ya watu hao ambao wametoka kule barani Ulaya kwa ajili ya ile tour ya Diamond Platnumz ambayo iliweza kuahirishwa. Kwa hivyo sasa hivi wao wako karantini, yani wako sehemu ya kutengwa, isolated, na wako sehemu ya peke yao ili kuweza kuhakikisha kama kuna mmoja wao anakuwa na maambukizi basi asiweze kuambukiza kwa Watanzania wengine. Na mpaka hivi sasa ambaye amethibitika kwamba tayari amepata kirusi hiki cha corona ni meneja Sallam SK, lakini hao wengine wao wako hawajaweza kugundulika, na ndio maana wanasubiria sasa mpaka zile siku 14 ziweze kuisha, then baada ya hapo ndo tutajua sasa je, ni yapi ambayo yanaweza kuendelea kati yao, kwa sababu tayari Sallam SK ameweza kugundulika yeye tayari ni mwathirika wa hiki kirusi cha corona, lakini inaonekana kwamba hali yake iko poa kwa sababu tayari alishare kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba yuko fresh na anaendelea vizuri, haya ni mafua tu. Basi ndio hivyo bwana, taarifa hizi za juu ya janga hili kubwa la kirusi cha corona ambalo linazidi kuteka kasi, linazidi kutanda dunia nzima kwa ujumla. Hizo ni updates zake kutokea hapa Bongo. Mimi naitwa AJ. Sasa subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kugusa neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ya kutana na notification, utakuwa kwa mtu wa kwanza kabisa kutana na stories zote kale ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Nitakuwa karibu na sisi kwa habari nyingi zaidi. Asante.